Tushuke chini kwa ajili ya kuja kuangalia matukio yanayofuata, tukae zile nani za mbele. Mgeni rasmi atabaki hapo mbele na namwomba Dr. Amal naye atabaki mbele kwa ajili ya kupeleka nyenzo za kufanya uzinduzi wa baadhi ya miongozo ya kitaifa. Ndugu washiriki, kwanza kabisa tunaomba tumpigie makofi makubwa sana mgeni rasmi kwa speech yake nzuri. Kama sehemu ya siku ya leo, mgeni rasmi atatusaidia kuzindua baadhi ya mikakati na miongozo ya kimkakati ya kitaifa ambayo inatusaidia katika kupeleka elimu ya afya kwa umma kama alivyosisitiza. Kwa hiyo tunazo na miongozo mitatu. Dr. Amal, naomba uwe tayari. Tuna mwongozo unaitwa National Guidelines for Community Health. Tunayo pia National Communication Guidelines for Health Promotion na National COVID-19 Vaccine Communication Strategy. Kwa hiyo kulingana na hali tulionayo ya Uviko 19, hatutakuwa na makaratasi ila watatumia teknolojia na mgeni rasmi atabonyeza kitufe baada ya mimi kuwa nimehesabu mpaka kutoka 3 mpaka 1, na kwa pamoja tutakuwa tumeshiriki. Baada ya hapo nitamkaribisha ndugu yangu Mrisho Mpoto kwa ajili ya kutoa burudani chache kabla hatujatambua mchango wa watu waliotoa mchango mkubwa katika hii sekta ya afya, elimu ya afya kwa umma. Kwa hiyo ndugu washiriki, tuangalie kwenye screen, nadhani watu wataproject pale. Ndugu mgeni rasmi, nitahesabu kuanzia 3, nikifika 1 basi tutakuwa tayari kutuzindulia hizo miongozo yetu. 1, 2, 3, twende. Makofi makubwa tafadhali. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kazi ya uzinduzi. Basi tunakaribisha Dr. Amal, unaweza kumuongoza akiwa tayari, lakini naona ana neno la kuongea. Karibu.
Ndugu zangu, labda kwanza nimpongeze aliyechagua wimbo. Wimbo ni mzuri sana. Aliyechagua wimbo nimpongeze sana. Lakini basi moyoni kwako wakati unaondoka na ukimaliza message, ubebe huo wimbo rohoni. Huo wimbo utakusaidia kuhakikisha wote pamoja tunahakikisha nchi yetu tuipendayo inakuwa salama, kuhakikisha kwamba tunapendana sisi na tunashikamana kwa pamoja kuhakikisha tunaitengeneza Tanzania ambayo ni salama, na tunamsaidia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu halali Anatafakari usalama wa Watanzania wetu. Rais wetu anatamani kila Mtanzania aweze kupata huduma bora, lakini Mtanzania yoyote tusimpoteze eti kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Naombeni tukashikamane kwa pamoja na tuibebe Tanzania yetu moyoni. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa. Asante sana ndugu washiriki. Baada ya burudani kutoka kwa Mrisho Mpoto, tutakuwa, kaka Mrisho naomba wakupe maiki tayari, tutakuwa tuna kutoa tuzo, vyeti na tuzo vya kutambua mchango wa wadau mbalimbali. Naomba wale wadau wote ambao mmepewa taarifa za kupokea tuzo mkae tayari. Wakati wa kutoa tuzo, mgeni rasmi atarudi pale kwenye jukwaa na atakuwa anatoa tuzo pale, na unapita unashuka unakuja huku. Utakuwa unapitia huku unaenda kuchukua tuzo afu unatokea kule unaondoka. Karibu Mrisho Mpoto.
Tunaweza kusubiri ndoo ya maji ijae, tunaweza kusubiri msimu wa kilimo tupande, tunaweza kusubiri harusi baada ya pete,
Halo?